Jambo la busara sana ulilofanya mume wangu.
Hebu ngoja nikuonyeshe.
Hebu mleta nione, labda pengine naweza nikawafahamu. Hebu niangalie, pengine naweza nikawajua. Mungu wangu. Mbona hawa vijana kama nawafahamu?
Fahamu?
Nawafahamu kabisa hawa vijana. Nawafahamu. Hawa ni watoto wa Mzee Gusto.
Eh?
Huyu mmoja mume wangu anaitwa Joneke. Huyu mwingine ni Prosper.
Prosper.
Ina maana hapa ni mtoto ni mkubwa na mdogo, ni mtu na mdogo wake hao.
Ha? Hey.
Hivi mume wangu, vijana wanaweza wakawa katili kiasi cha kuua mtu na kumfukia. Sasa mume wangu, unawazaje wewe?
Pana, hili tukio hili ninachowaza mimi hawa dana ni kupeleka serikali ya kijiji. Tena nataka niwapeleke kwa mwenyekiti wa kitongoji na niwapeleke kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Eh?
Utakuja kupishana na gari la mshahara. Hii hela, hii ni hela mume wangu.
Sawa hela, lakini sasa hawa wameua mtu, hii hela inakujaje kuwa hela?
Kwa sababu hawa watoto baba alifariki sio muda mrefu.
Ndio.
Tumemzika sio muda mrefu, na huyu mzee alikuwa mfanyakazi, na wewe unafahamu. Si unajua kama baba alikuwa ni afisa.
Alikuwa anafanya kazi ya railway.
Ehe, sasa kwa yule mzee ameacha mali nyingi sana na wameuza zote. Kwa hiyo mpaka muda huu wana hela hawa. Kwa hamna haja kwenda kuwashtaki mume wangu. Hapa cha msingi na cha mbolea, wewe si umeshawapiga picha.
Ndio.
Hizi picha watumie. Kisha watishie hizi picha unazipeleka serikali ya kijiji. Kwa vyovyote vile wataogopa. Waambie wakupe hela yoyote utakayotaka mume wangu utapata.
Sawa, nimekuelewa. Na ndo hasa mimi nakupenda kwa ushauri wako. Lakini hii namba si itatusumbua.
Hapa cha msingi inabidi uende kwa wakala.
Ndio.
Kasajili laini mpya ambayo hawaijui wao. Kisha wakati unaongea nao inabidi ubadilishe sauti.
Sasa sawa, kusajili laini sawa. Ile NIDA inakuwa ni ile ile. Itakuwa sijafanya kitu chochote.
Wewe ngoja nikwambie mume wangu, hawa wasajili laini siku hizi wamepinda. Ukiwapa hela kidogo tu wanakusajili kwa kitambulisho walichonacho, kama ni cha kwao, kama wanajua wenyewe watakapotoa vitambulisho, ila cha msingi watu wanapata laini kila siku. Mbona laini mpya utapata bila wasiwasi. Wewe nenda kaongee nao, waambie mimi nataka laini, wape hela.
Sasa mwenzangu, kwa sababu hii umenipa wazo hili kwa dini. Sasa ngoja niende haraka sana.
Wewe nenda, utakuja unipe mrejesho mume wangu.
Hapa anayesajili haraka ni Twaha. Ngoja niende kwa Twaha.
Nenda kamkute.
Ngoja nikamkute Twaha, nitakuletea mrejesho. Haya mke wangu.
Haya, kwa hiyo mume wangu, nakutakia mafanikio huko.
Haya.
Aisee, hii dunia imeisha. Hivi kumbe unaweza ukamwona tu kijana mzuri, mpole, mwenye heshima, lakini akawa na roho mbaya kiasi hicho. Mimi mbona vijana nilikuwa naona wastaarabu sana jamani. Alafu huyo mtu aliyemuua sijui ni nani. Mungu wangu.
Habari za sasa hivi?
Salama kakaangu.
Sasa mzee, bana mimi natafuta na shida na laini.
Shida na line mzee.
Lakini NIDA sina.
Hauna NIDA mzee? Nakusaidiaje vipi mzee paka tupate line?
Sasa hiyo haina tatizo, ngoja. Kwanza niangalie. Hebu ngoja niangalie.
Angalia angalia hapo. Unajua ndio kwa kwetu.
Eti.
Wala usiogope.
Haina maana. Shika hii hapa.
Sikiza mdogo wangu, ninachokuomba, naomba usionyeshe shaka aina yoyote, na kingine usije ukazungumza jambo lolote juu ya hili tukio na kwa mtu yoyote. Unanielewa?
Ndio.
Na cha mwisho, naomba ujaribu kujichanganya changanya kwenye haya makundi ya watu, iwe vijiweni, iwe sokoni, iwe wapi, ili usikilize wanazungumza nini juu ya hili swala. Sawa, unanielewa vizuri? Nasikia? Simu inaita.
Si upokee?
Shika, nipokee, kwani simu yangu hii. Chukua. Ongea naye bwana, msikilize.
Halo.
Nafikiri zile picha mmeziona. Sasa nachohitaji nitumieni milioni 3. Hapana. Ninachosema hizo picha nimewaonyesha makusudi mazima. Kwa hiyo nahitaji mniletee milioni 3. Sikiliza nikwambie. Msipofanya hivyo hizo picha nazipeleka serikali ya kijiji, kwa sababu tukio lote ninalo hapa mimi. Nimemaliza.
Imekata.
Oe, anasemaje?
Anataka milioni 3 jioni ya leo. Awe ameshazipata. Vinginevyo amesema ataturipoti polisi.
Milioni 3. Sikiza dogo. Hizi milioni 3 tukampe. Lakini kabla hajafuta hizi picha, kabla hajazipokea, anatakiwa tu. Unanisikia? Anatakiwa afe ili tuweze kupoteza ushahidi. Unanielewa?
Hapana kaka. Tumpe tu afute hizo picha, tuachane naye, tuje tukazua balaa lingine.
Sikiza dogo, unanisikia? Binadamu wewe huwajui vizuri. Unaweza ukampa hizo hela na bado picha asizifute na akapeleka polisi. Unanielewa vizuri? Huyu anatakiwa kufa.
Sawa.
Ah, mume wangu.
Hey, sasa hivi
Safi mume wangu.
umejipumzisha
Lazizi.
au vipi?
Mnyonga mkaliaini.
Niambie.
Lete habari.
Habari za mida.
Nzuri mume wangu. Za huko.
Ndio mambo huko mambo mazuri.
Hem, nipe mrejesho mume wangu.
Kama tulivyokubaliana, nimekwenda nimekutana na yule bwana Twaha, kweli kanisajilia laini, akamwelewa.
Ndio.
Kanisajilia laini ile tayari. Baada ya kuwa kanisajilia, kabidi ni ndio maana umeona nimechelewa, nikaondoka nikaenda kwenye kichaka nikawapigia. Kwa hiyo nimewapigia, nimeongea nao wale mabwana.
Aha.
Nikawatumia na zile picha. Wakanielewa. Kwa hiyo tukakubaliana, ndio maana umeona nimerudi kuja kukupa habari.
Aha, sasa mume wangu, wewe umewambia wakope shilingi ngapi?
Nimewaambia wanipe milioni 3.
Milioni 3 haitoshi mume wangu. Kuna umewambia hela ndogo hivyo.
Sasa
Wale wana hela.
sikia mke wangu, Hiyo sasa ni tamaa. Unaweza kuniuza hata mimi. Hata ningewaambia milioni 6 wanaweza kutoa, lakini wewe ukasema ni ndogo tu mke wangu. Mimi niliwaambia milioni 3 kwa sababu najua tukipata hiyo milioni 3 itatusukuma hata sisi.
Haya bwana, mimi nilikuwa nakutania tu. Wewe utaniwi?
Hata mimi naelewa, haina matatizo.
Nilikuwa nakutania mume wangu. Wapigie sasa tena sasa hivi. Uambie muelekezane sehemu uende ukachukue hela.
Na mimi ndio nilikuwa nataka kwanza nipite kwako, ngoja sasa.
Halo.
Hey. Sasa sawa, kama tulivyokubaliana, inatakiwa hiyo pesa mniletee saa 9 kamili. Hapana, nimekwambia saa 9. Sasa lakini unajua hili ni tatizo, inatakiwa uje peke yako. Nisikilize. Nimekwambia njoo peke yako saa 9 kamili eh? Unaielewa saa 9 kabisa? Aha, tukutane saa 9 kamili. Hivi mimi najiandaa. Haya, asante. Tayari amekubali. Tayari amekubali.
Amekubali eh? Safi sana.
Anasemaje?
Anasema jioni ya leo twende tukakutane huko mashambani.
Shambani.
Ili tukamkabidhi hizo fedha.
Hiyo nzuri mume wangu. Sasa wewe nenda.
Ehe.
Wakikupa hiyo hela itakuwa vizuri. Ila wasipokupa tunaenda kwa ripoti.
Ndio. Sawa kabisa.
Wasipokupa tu nenda katoe taarifa.
Ila halina tatizo.
Mume wangu.
Haya.
Sasa mume wangu, unakumbuka mume wangu nilikwambia utanikuta nyumbani nimejiandaa vizuri kwa ajili yako.
Sawa kabisa.
Sasa leo niko so amazing for you.
Thank you.
Leo nataka nikupe kitu kizuri mume wangu.
Eh?
Yes, kama nilivyokuahidi mume wangu.
I say guys, safi kabisa. Asante.
Twende mume wangu.
Hey.
Twende mume wangu, umenifurahisha sana.
Twende mama, hebu nyini subiri subiri. Njoo njoo pana viatu.
Nakuja, usijali mume wangu. Kuwa na amani. Kuwa na amani la azizi. Twende ndani.
Ai, twende mama.
Tukapate vitu vizuri. Karibu mume wangu.
Asante.
Oya, soma eneo ya mzee Tamba uone.
Ndio hapa hapa, hili shamba nalijua vizuri.
Sasa mzee mwenyewe yuko wapi? Mbona haonekani sasa?
Sasa tutamkuta hapa hapa shambani.
Sasa kwa wapi huyo mzee?
Huyu mzee ana mambo ya saa, yani mambo ya ajabu.
Sasa atakuwa amejificha wapi huyo mzee? Sasa tangu tumefika hapa karibia nusu saa nzima, yuko wapi?
Ngoja nipige simu.
Isije kwa anatucholesha.
Huyu unahisi kama ni mtego huu kaka, tuwe makini.
Kwa sababu tangu tumefika hapa ametuambia yuko kwenye ile eneo. Sasa mbona tumuoni?
Hapo sasa ndo shida. Hapo nimeanza kuingiwa na wasiwasi kaka.
Anaweza akawa anatucholesha huyu. Sasa fanya hivi, chukua simu mpigie.
Ngoja.
Wewe inaita.
Haipatikani.
Hem, jaribu tena umpigie bwana. Inawezekana wewe anataka kukuchomesha huyu. Inaita.
Hapana, bado haipatikani.
Nasikiliza. Hawa wazee wengine bwana ni michosho unajua. Tangu ameweza kutusumbua hapa aishatupotezea muda. Na hatujui mipango yake ikoje. Sasa tunafanyaje?
Yaani I see. Na wasiwasi sana kaka. Yaani hapa kuna jambo litakuwa aliko sawa. Kuna jambo litakuwa aliko sawa kabisa.
Hem, jaribu kuangalia mtandao bwana.
Kaka.
Hem, angalia mtandao vizuri.
Simu inaita kaka, simu inaita.
Ehe, msikie.
Ndio yeye, ndio yeye.
Hem, pokee muulize yuko wapi.
Mzee.
Halo.
Ajabu hatukuoni. Shida nini mzee?
Mbona umekuja wawili? Eh? Na mimi nilikwambia uje peke yako, sasa mnakujaje wawili?
Huyu ni kaka yangu. Kwa hiyo wewe usitilie shaka. Yaani kwa amani kabisa tumekuletea mzigo wako.
Ah, kama hivyo hii mipango tunaiua kabisa.
Wewe madam sema uko wapi?
Hem, lete niongee naye. Lete niongee naye. Oya mzee.
Ah, na mimi kama ndio hivyo nairudisha tena napeleka serikalini. Naona mnanitania nyie. Tuue mpango kabisa hiyo.
Yaani tuko hapa tunakusubiri. Umejificha wapi mzee? Sasa mzee, shida yako ni nini? Wewe si yako si hela. Njoo bwana mzee, tangu umetupigia simu tumekuja hapa, mzigo wako uko tayari. Njoo tukukabidhi mzigo wako tumalizane. Sisi ni ndugu bwana, unaogopa nini? Sisi mimi huyu ni mdogo wangu na mimi ni kaka yake. Wewe njoo kama vipi unachukua mzigo wako. Njoo chukue mzigo wako bwana, tuache sisi tuendelee na maisha yetu. Eh? Ah. Oya. Halo. Halo.
Amekata.
Mwanangu amekata mwanangu.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje hapo kaka?
Sasa sikiliza dogo, sawa? Mpaka miwani imedondoka. Sikiliza vizuri. Sasa hapa huyu mzee kuna kitu anachokitafuta. Sasa kama kuna kitu anachokitafuta, tutajua na nini cha kufanya. Sisi tuondoke zetu bwana.
Mimi nakutegemea kaka wewe.
Sikiliza, tuondoke, atajua tutafanya nini. Babu sana.
Ah, mume wangu karibu.
Halo, hata kunisubiri hamna?
Niliona njaa imeniuma.
Ehe.
Nikasema labda wameshamuua huko. Kwa hiyo nile nishibe ili nikilia nilie kweli.
Hamna, hawawezi wakani, ni watoto wadogo. Nishafika mke wangu, sio na wasiwasi.
Haya, karibu kae.
Safari bwana ilikuwa sio mbaya wala sio nzuri.
Kwa nini tena?
La, yule mtoto yani ni wajanja sana. Badala ya kuja peke yake, wakaja wawili. Sasa baada ya kuja wale vijana wawili, mimi nikawa nimejificha kwenye chaka. Niviangalia hivi, naona watu wawili. Nikasema hapana. Nikamwambia mbona mmekuja wawili? Ambia hapana, huyu ni ndugu yangu. Ndugu yako yeye? Hapana. Kidogo yule ndugu yake akashika simu. Oh, sisi tuko nani, huyu ni bwana mdogo wangu. Nikamwambia hapana.
Kula basi mume wangu, huku tunaongea huku unakula.
Eti unaona sasa.
Ndio mume wangu.
Nikamwambia hapana. Kwa kweli haiwezekani. Kama hivyo mimi ili jambo limeshindikana. Nikakata simu, nikaondoka, ndio nimekuja hapa. Sasa nimewaacha wao huko.
Sikiliza dogo. Huyu mshikaji atakuwa anatujua. Yaani huyu jamaa anatujua vizuri kabisa yani. Sasa kama yeye anajifanya mjanja, amekutana na watu ambao wana roho mbaya kuliko mtu yote yule. Sasa nakupa mchongo. Unanisikiliza? Ndio. Chukua simu, mpigie. Unanielewa? Mwambie hivi, kesho mkutane wapi? Lelini. Sisi tena mwambie kabisa kwamba utakuwa peke yako, sawa? Ndio. Tutawahi mapema. Tukiwahi mapema mimi naenda kujificha kwenye kichaka.